Kama jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunawashukuru sana wananchi. Juhudi tulizozifanya hatukuzifanya peke yetu, tumeshirikiana nao tangu usiku wa manane, lakini hatimaye tumeweza kufanikiwa kupata silaha hii, silaha aina ya shotgun na risasi 4. Lakini na hii kofia ilikuwa ni kofia ya jambazi. Wananchi wanasema kwamba wale watu walikuwepo maeneo haya kuanzia hata saa 2, lakini walikuwa wanaonekana ni watu wema, wanapitapita kwenye hayo maduka wanajifanya kununua vitu, lakini kazi hasa walianza saa 7. Kwa hiyo tumekaa na zoezi hilo takribani kama masaa 2, saa 7 mpaka saa 9 kazi yetu ilikuwa imefanikiwa. Vitendo vya kihalifu havilipi, na atakayeendelea kuvifanya hatutasita kuchukua hatua kama mnavyoziona, maana nguvu unayoitumia polisi wataleta nguvu kuliko hata ile ulioitumia. Kama mlivyoona wenyewe tumefanikiwa kuyaua majambazi matatu, ni mafanikio makubwa, kwa sababu tusingewawahi wangeendelea kuleta madhara ndani ya jamii. Kwa hiyo mi wananchi wa eneo hili kwa kweli bado nawashukuru mno, na moyo huu uendelee kuhakikisha kwamba Mwanza yetu inakuwa salama. Kwa hiyo tunashukuru silaha tumeipata, na bado hao watatu walioendelea ni msako kila pango, kila poli. Kwa hiyo mtu yeyote atakayemuona mtu anachechemea, ana kiashiria chochote cha kupigwa risasi, atoe taarifa, tutafika mahali pale.
Yangu naitwa Mrashi Diana Manyilizu. Ni balozi wa mtaa wa Nyakabungo. Mimi nilisikia kwenye saa 7:01 mlio wa risasi zinalia. Basi hivyo tu nikaamka nikamwamsha kijana wangu, mbona risasi zinalia hapa karibu? Akasema ni jirani tu hapa. Basi tukashindwa kulala, zikaendelea kulindima kulindima, baadaye zikatulia. Sasa zilipotulia, yeye kijana wangu alitoka nje. Sasa sijui alitoka nje kwenda kufuatilia matukio yaliyotokea au vipi. Baadaye tukarudi, lakini usingizi hauji. Baadaye zikalia tu saa risasi kwa kuachana moja moja, kwa kuachana. Basi mpaka kumekucha asubuhi ndo tunasikia jamani, majambazi wameuawa kwenye eneo letu. Sasa mtaa wangu tunawapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri, maana na wenyewe nasikia walijipanga mapema baada ya kupewa taarifa. Na baadhi ya jamii waliwaona hao watu mapema kabla ya tukio kutokea kwenye saa 2 za usiku hivi. Lakini mimi ningeomba tu jamii iendelee kutoa taarifa wanapoona mtu hawamfahamu. Na isitoshe kwanza sisi mabalozi hata wenye vitu ya mitaa tunaambiwa mtu mwenye nyumba asimpangishe mtu bila kumfikisha kwa balozi na barua alikotoka. Sasa hivi watu wengi hatuna imani nao na watu wameshapotosha hata ubinadamu.
Naitwa Mabula James, mkazi wa Nyakabungo, ni mfanya biashara. Kwa tukio la jana nilipewa taarifa saa 3 na mwenyekiti wa mtaa. Alikuja hapo nyumbani na mjumbe mmoja, akasema, Mabula, una habari? Akasema, mwenyekiti, sina taarifa yoyote. Kuna watu leo wanakutembelea kwenye saa ngapi? Saa 5. Tafuta vijana hata 15 ambao tuambatane nao kuzingira eneo la duka. Akasema sasa mimi na vijana hatuwezi, hatujui hawa watu wanakujaje. Akasema mwenyekiti, meshatoa taarifa polisi. Baada ya muda tukajibanza karibia muda wa saa 6. Jamaa wale wakajitokeza, wale wawili, sisi tuko uchochoroni. Baada ya muda nikashangaa zinarunduma huku bunduki. Unaona? Kwa kifupi nashukuru sana jeshi la polisi kwa msaada ule uliojitokeza jana. Nashukuru sana.